بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Wale ambao mnataka kutoka na mvua imewazuia, bora tu mrudi ndani ili mkusanyike kwenye kikao hicho wanachohudhuria malaika. Leo biidhnillahi taala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi, bado tunaendelea na zile aya ambazo zinamzungumzia Nabiyullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi taslim. Ikiwa aya hizi zinasimulia baadhi ya yale ambayo aliyafanya Nabiyullahi Ibrahim alipokuwa katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Amejenga al-Kaaba akishirikiana na mwanawe Ismail, lakini vile vile akamwomba Allah Azza wa Jalla aufanye mji wa Makka kuwa ni mji wa amani, mji wenye neema za aina mbalimbali. Na walillahi alhamdu, kwa wale ambao wamebahatika kutembelea mji huo, hili bila shaka wamelishuhudia na wameliona. Kwa hiyo leo tunaanza na aya nambari 129, ukiwa ni mwendelezo wa yale ambayo Nabiyullah Ibrahim alimuomba Allah Azza wa Jalla. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Rabbana, ewe Mola mlezi, wab'ath fihim rasulan minhum, na kuomba utumilize kati yao mtume miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, ambaye atakuwa anawasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikmata, na atakuwa anawafundisha kitabu na hikma, wayuzakihim, lakini vile vile nabii ambaye atakuwa anawatakasa, innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mwenye nguvu, ni mwenye hikma. Rabbana ay ya rabbana. Rabbana maana yake ewe Mola wetu. Kwa hiyo hudhifa harfu nidai huna, hapa imeondolewa herufi ya wito ambayo ni ya, ikabaki neno rabbana peke yake. Kwa hiyo ukija katika tafsiri unaweza kufasiri rabbana maana yake ya rabbana, ewe Mola wetu mlezi. Na wanasema ndani ya Qur'ani katika aya zote ambazo zimebeba dua ya kumuomba Allah Azza wa Jalla kwa kumtaja, harfu nida, herufi ya wito huwa inaondolewa. Rabbi arini andhuru ilaik, na aya hii rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik, kiuhalisia harfu nida mahdhuf. Ukija kwenye tafsiri ndio unaweza ukaiweka kwa ajili ya kubainisha kwamba asli yake katika tafsiri yani ya rabbana, lakini yenyewe katika aya hakuna ya. Na wanasema kuna siri ya kuondolewa harfu nida katika kumuita Allah kwa lengo la kumuomba. Limadha? Lianna Allah tabaraka wa taala yaqul wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, mimi niko karibu. Kwa hiyo Allah yuko karibu, hahitaji kumuita kwa herufi hii ya ya ambayo pia huitiwa yule aliye mbali. Kwa hiyo madamu Allah yuko karibu, unamuita tu moja kwa moja Allah, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo anasema kwa faida ya kibalagha na kuonyesha kwamba Qur'ani lugha yake ni lugha ambayo ya ustadi wa hali ya juu, imeondolewa hapa herufi ya wito kwa kuwa yule ambaye unamuomba na unamuita ni samiun qarib, yuko karibu na wewe, lakini vile vile anakusikia kwa kile ambacho utakuwa unamuomba. Ndio maana ukitaka kumuomba Allah azza wa jalla hutakiwi kufunga safari, labda lazima uende Makka, uende Madina, uende wapi. La, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Unaposujudu jikurubishe kwa Allah azza wa jalla, muombe Allah azza wa jalla. Kwa hiyo anasema imeondolewa harfu nidai ya, kwa sababu yule ambaye anaombwa yupo karibu, hahitaji kuitwa aina ya wito ambao pia huitwa kwa wito huo yule ambaye yuko mbali. Lakini tukija ndani ya Qur-an kuna baadhi ya aya zinaashiria kama vile harfu nidaa ipo. Waqilihi ya rabbi inna haulai qaumun la yu'minun waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Na hizi ya rabbi inawezekana ndani ya Qur-an ndio hizi mbili tu nilizosoma, waqilihi ya rabbi waqala ar-rasulu ya rabbi. Taban wanasema hapa kuna harfu nida, lakini kilichomo ndani ya aya hizi si dua, ni mashtaka. Kwa hiyo anasema harfu nida inaondolewa kwenye dua, sio kwenye mashtaka. Kwa hiyo ukisoma aya zote ambazo zina dua ndani yake, anapotajwa Allah azza wa jalla harfu ya wito haipo. Kwa hiyo kwenye hizi aya mbili, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, kinachokuja baada ya ya rab sio dua, ni mashtaka kwamba ewe Mola wangu, watu wangu wameifanya hii Qur'ani kuwa ni kitu cha kuhamwa. Wallahu a'lam. Rabbana wab'ath fihim rasula. الضمير هنا فيهم يعود إلى الأمة المسلمة المذكورة في الآية السابقة، أمة مسلمة لك. Kwa hiyo katika huo ummatan muslima, rabbana wab'ath fihim rasula, na kuomba ewe Mola wangu mlezi utumilize miongoni mwao rasula, mtume. Qala alulama waqad istajaba Allahu li Ibrahim alayhi salam hadhihi ad-da'wa, na Allah azza wa jalla amemuitikia Ibrahim katika dua hii aliyomuomba, kama tutakavyokuja ona katika dalili ambazo zinakuja. Rabbana wab'ath fihim rasula, ewe Allah na kuomba utumilize kati yao mtume, na mtume ambaye alimkusudia Nabiyullah Ibrahim huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala al-Imam ar-Razi alayhi rahmatullahi ta'ala, wa amma inna ar-rasula huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam fayadullu alayhi wujuh. Na hii tafsiri kwamba mtume aliyekusudiwa kwenye aya hii, kwenye dua hii ambayo aliiomba Nabiullah Ibrahim kuwa mtume huyo ni Muhammad, kuna viashiria vingi, dalili nyingi zinaonyesha kwamba aliyekusudiwa mtume huyo hapa ni Muhammad. Akasema miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba mkusudiwa ni mtume Muhammad, ijma'ul mufassirina, ni itifaki ya wafasiri wa Qur-an kwamba rabbana wab'ath fihim rasula, almuradu birrasuli huna, mtume aliyekusudiwa kwenye dua hii ya Ibrahim ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wanazuoni wafasiri wa Qur-an wameafikiana juu ya hilo, na hii itifaki yao ni hujja. Lakini dalili ya pili wanasema ma ruwiya anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, ni yale yaliyopokelewa kutoka kwake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, ana da'watu Ibrahima wa bisharatu Isa, mimi ni dua ya Ibrahim na mimi ni bishara ya Isa. Dua ya Ibrahim, dua yenyewe ndio hii Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Kwa hiyo anaposema ana da'watu Ibrahim, mimi ni dua, ni maombi ya Ibrahim, ni katika aya hii ambapo Ibrahim alimwomba Allah azza wa jalla awatumilizie watu wake mtume. Wa bisharatu Isa, bishara ya Isa ni ile ambayo imetajwa katika suratu Saf, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ahmad Muhammad. Haya yote ni katika majina ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yote ni majina ambayo yana maana nzuri. Muhammad ay yahmaduhu an-nasu kathiran. Muhammad ni yule ambaye watu wanamsifia sana, ndiyo ambaye anaitwa Muhammad. Na Ahmad huwa alladhi yahmadu akthara min ghairihi ala wazni af'al. Ahmad ni yule ambaye na yeye anamuhimidi Allah zaidi kuliko wengine. Na yote haya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam anayo. Yani yeye ni mwingi wa kumtaja Allah kama ambaye yeye ni mwingi wa kutajwa na ndimi za wanadamu. Wadhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idh yaqulu fil khamsi al-mu'adhdhin ashhadu. Inatosha kwamba katika mara nyingi anazotajwa ni pale inapoadhiniwa. Msikiti mmoja unaadhini mara 5 kwa siku, na kwenye adhana moja anatajwa mara 2. Inakuja kwenye iqama pia atatajwa kwenye iqama. Msikiti mmoja tu unamtaja zaidi ya mara 10 kwa siku. Wachilia tunavyomtaja kama hivi kwenye darsa, sehemu nyingine ukiwa na shughuli zako unamswalia Mtume. Kwa hiyo anatajwa sana, yeye ni Muhammad. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo dalili ya pili kwamba aliyekusudiwa kwenye aya hii Rabbana wab'ath fihim rasula ni Mtume Muhammad, ni haya maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wanasema dalili ya tatu, anna Ibrahim alayhi salam inma da'a bihadha ad-du'a bimakkah lidhurriyyatihi alladhina yakununa biha wa bima hawlaha, ولم يبعث الله تعالى إلى من بمكة وما حولها إلا محمدا صلى الله عليه وسلم. Dua hii Nabiiullah Ibrahim aliomba akiwa Makka. Kwa hiyo kawaombea wakazi wa Makka na wale wanaozunguka mji wa Makka. Na katika historia hakuna mtume aliyetumilizwa katika mji huo isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn Kathir anasema katika kuifasiri aya hii, yaqulu ta'ala ikhbaran an tamami da'wati Ibrahima li ahli al-haram. Anasema Allah azza wa jalla kueleza mwendelezo wa dua ya mtume wake Ibrahim kuwaombea wakazi wa haram, wakazi wa Makka, an yab'atha Allahu rasulan minhum, kwamba Allah awatumilizie mtume anayetokamana na wao, ai min dhurriyati Ibrahim, anayetokamana na kizazi cha Ibrahim. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ukirudi katika silsila ya nasaba yake anafika kwa Ismail, na akifika kwa Ismail ndiyo ameingia kwa Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa tammi taslim. Rabbana wab'ath fihim rasula, ewe Allah nakuomba utumilize kati yao mtume. Wab'ath, aslu al-ba'th al-insha, asli ya neno al-ba'th ni kufufua, kufufua, kukileta katika uhai kitu ambacho hakikuwa hai, inaitwa al-insha. Kwa neno al-ba'th linatumika kwa maana ya kufufua na neno al-ba'th linatumika kwa maana ya kutumiliza, lakini asili yake al-ba'th ni al-insha. Kwa hiyo hata hii al-ba'th ambayo ina maana ya kutumiliza limetumika neno ba'th kwa kuwa lina ushirikiano katika maana ya al-insha. Kaifa dhalika? Wanasema wasumiyat ar-risalatu ba'tha, na utume huu umeitwa kuwa ni al-ba'th liannaha ikhrajun linnasi min halin ila hal, kwa sababu mtume anapokuja na da'wa anawatoa watu kutoka hali fulani kwenda hali nyingine. Fakaannahum bu'ithu khalqan jadida, ni kana vile ndio wamefufuliwa ama wameumbwa wakiwa ni viumbe wapya, wa unshiu khalqan jadida. Kwa neno al-ba'th asili yake ni al-insha, lakini imetumika kwenye ar-risala kwa sababu mtume anapokuja vile vile anawatoa watu katika hali fulani ya ufu, hata kama wako hai, anawapeleka katika uhai halisia wa kumtambua Allah azza wa jalla. Na yoyote ambaye hamtambui Allah ni maiti huyo, hata kama yuko hai. Na yule ambaye anamtambua Allah azza wa jalla ndiye ambaye yuko katika uhai halisi. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, rasulan minhum ay min jinsihim. Ewe Allah, na kuomba uwatumie hawa watu mtume anayetokamana na wao, min jinsihim Anayetokamana na jinsia yao, kwa maana mwanadamu kama wao, kwa maana anaongea lugha ambayo wao wanaongea, kwa maana chimbuko lake ni kama chimbuko lao. Atazaliwa watamuona, atalelewa watamuona, na sifa zake vile vile watazitambua. Qala wa kaunihi min jinsihim atammu fi ni'ma, na hii mtume kutumilizwa kutokamana na jinsia ya mwanadamu, huu ni ukamilifu wa neema za Allah kwa hao wanadamu. Limadha? Liannahu law kana min almalaika lama alifahu an-nas wala rakanu ilayhi wa rubbama la yaqbaluna minhu, kwa sababu mtume leo ingelikuwa katika malaika watu wasingeweza kumzoea, wasingeweza kukaa naye pamoja, na inawezekana pia wasingemkubali, pamoja na kuwa Makuraishi waliliomba hili kwamba kama Allah ingetaka sisi tufuate kile ambacho anataka tufuate, ingelitutumia malaika akawa ndiyo mtume. Sasa sijui kwa nini tumetumiwa mwanadamu. Allah akawaambia, lau na nyinyi mngelikuwa malaika mngetumiwa malaika, lakini kwa sababu nyinyi ni wanadamu, Allah akawatumia mwanadamu mfano wenu. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hakuna mtume yote tuliyemtumiliza isipokuwa amekuja na lugha ya watu wake. Kaja na lugha ya watu wake kwa sababu ni yeye ni kama wao, anatokamana na wao, wanamtambua na yeye anawatambua. Ndio maana akaweza kuongea lugha ile ambayo wanaongea ile jamii aliyotumilizwa kwao. Tayib, wanasema ahlul ilmi, japokuwa haya maneno inawezekana tayari ameshamezwa na yale ambayo tumeyazungumza, lakini la ba'sa min dhikrihi, si vibaya kuyataja. Rasulan minhum, kwa nini Nabiyullah Ibrahim ameomba huyo mtume atumilizwe kutokamana na wao? Na taban inajulikana kama ni mwanadamu, mtume atakuwa mwanadamu, ndivyo ilivyotangulia kwa mitume wote. Na kama malaika wana mitume, basi mitume hao ni wa kimalaika. Lakini kwa nini kaliomba hili? Kaliomba hili kwa ukamilifu wa neema ya Allah juu ya waja wake kama tulivyoeleza. Lakini wanasema ahlul ilmi vile vile katika hili kuna siri nyingine. Wanasema siri ya kwanza, annahu idha kana minhum fa innahum ya'rifuna maulidahu wa mansha'ahu fayuqarribu al-amra alayhim fi ma'rifati sidqihi wa amanatihi. Inapokuwa mtume anatokamana na ile jamii ambayo ametumilizwa, ina maana watajua mazawa yake, watajua makuaji yake. Kwa hiyo inakuwa ni karibu pia kujua sifa zake kwamba huyu alikuwa mkweli, huyu alikuwa mwaminifu, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mpaka anakuja kuwatangazia kwamba mimi ni mtume, wanamwamini 100% kwamba huyu ni mkweli, huyu ni mwaminifu, mpaka walikuwa wanamuita as-sadiqu al-amin. Na haya ni maandalizi maalum Allah kayafanya kwa huyu mtume akubalike, ili ukifika wakati wa da'wa, kama watu watamkataa, wamkatae tu kwa roho ngumu zao, lakini anakuja na dawa wakati ambao wanamtambua, wanajua sifa zake, wanajua akhlaqi zake, wanajua tabia zake. Kwa sababu mtu kutambulika na jamii fulani kwa maadili na sifa nzuri ni sababu ya kukubalika kwa kile ambacho atakileta kwenye jamii hiyo. Nyinyi mnatambua kwamba kwa mara ya kwanza Bwana Mtume alipoamrishwa aiweke wazi da'wa yake, fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin, aliwaita Waarabu, enyi Banu Abdul Muttalib, enyi Banu Hashim, enyi kina nani, njooni, akiwa amepanda juu ya kilima cha Safa. Waarabu wakakusanyika, wanajua kweli huyu ni mtu mkweli. Hapo hawajajua kwamba huyu tayari ni mtume na anachotuitia ni kuitangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fajtama'u, watu wakakusanyika. Akamwambia, hivi nikiwaeleza kwamba nyuma ya hiki kilima kuna jeshi linataka kuwavamia, mtaniamini? Wakamwambia naam, takuamini. Ma jarabna alayka kadhiban mundhu nashatika ila al'an, hatujawahi kusikia uongo kutoka kwako tangu utotoni mwako mpaka hivi sasa, wewe ni barobaro.
Akamwambia kama ni hivyo, fa inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah, Allah amenitumiliza kwenu nyinyi ili muabudu peke yake, muache kuabudu masanamu. Akasema kwa hili sasa haiwezekani, hapo umetudanganya. Lakini yalikuwa ni majibu tu ya kibri. Ndio ami yake Abu Talib akasimama, tabban laka ya Muhammad, hali hadha jama'tana, kwa hili tu ndio umetukusanya. Allah akamwambia tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab ila akhir alayat. Kwa hiyo hili swala la mtume kutumilizwa kutokamana na jamii ile ile ambayo alikuwa anaishi pale linapelekea kwa kuwa wale watu wanamwamini, yaani wanamtambua, wanazijua sifa zake, inakuwa ni rahisi kukubalika, na wale ambao watamkataa watamkataa takabburan minhum. Ndio maana Ibrahim kaomba dua hii, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Wanasema siri ya pili annahu idha kana minhum kana ahrasa an-nasi ala khairihim wa ashfaqa alayhim min al-ajnabi law ursila ilayhim. Madamu huyu mtume anailingania jamii ambayo na yeye ni sehemu katika hiyo jamii, atakuwa na huruma sana na hiyo jamii, tofauti lau angeliletwa mtu tofauti ambaye hatokamani na hiyo jamii. Yaani siku zote mnapoamiliana na mtu ambaye mnajuana anakuwa na huruma na wewe, tofauti kabisa unapoamiliana na mtu ambaye hakujui, huruma huwa inakosekana. Ndio maana siku zote pakija miamala migumu ambayo haihitaji huruma huwa anawekwa mtu ambaye hujuani naye ili akupeleke kama vile inavyotakiwa, sababu kama mnajuana itakuwa na kuangalia kwa macho ya huruma. Ndio maana nilisikia kuna kipindi fulani wanasema polisi hatakiwi kukaa mkoa fulani sijui zaidi ya miezi au miaka kadhaa, watu watamzoea pale, watakiwa wao wanabadilishwa badilishwa tu, sababu wakishazoeana kuna kazi zitakuwa haziendi. Ukimwona huyu naye basi kesi inaisha. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla akamtumiliza Mtume Muhammad kutokana na wale Waarabu ambao walikuwa wanawalingania, kwa sababu hii itampelekea awahurumie zaidi, na akiwahurumia zaidi na maana atawalingania kwa hirsi na kwa pupa, ili awaokoe kutokamana na adhabu ya Allah Azza wa Jalla. Qala Ibn Kathir وقد وافقت هذه الدعوة المستجابة قدر الله السابق في تعيين محمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا في الأميين إليهم وإلى سائر الأعجمين من الإنس والجن. Na hii dua aliyoiomba Nabiyullah Ibrahim iliafikiana na qadari ya Allah. Allah alikuwa ameshapanga kwamba atamtumiliza mtume kwa Waarabu wasiojua kusoma na kuandika, na mtume huyo atakuwa ndiye mtume wa wanadamu na ndiye atakayekuwa mtume wa majini kwa zama zake. Kwa hiyo wakati Nabiullah Ibrahim anaomba dua hii, tayari Allah ameshaandika kwamba hilo litatokea. Kwa hiyo ni dua ambayo imeafikiana na qadari ya Allah Azza wa Jalla, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatik wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. وقال تعالى هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. طبعا dua ya Ibrahimu imeafikiana na qadar, na dua yenyewe pia ni sehemu katika qadar. Kwa hiyo mpaka uombe, Allah alishakadiria kwamba utaomba, na kile ambacho utakiomba alafu kitatokea, Allah alishaandika kwamba kitatokea. Sawa sawa, eh? Ndio maana tunaambiwa kwamba ad-du'a yughayyiru al-qadar, dua inabadilisha nini? Inabadilisha qadar, eh? Na hiyo dua yenyewe pia ni sehemu katika qadar. Kwa hiyo kile kinachobadilishwa kwa dua utakayoiomba, Allah alishaandika kwamba utaomba, atabadilisha. Ad-du'a yaruddu al-qadar, wanasema dua inairudisha qadar, na dua yenyewe yule isipate tabu vile vile ni sehemu katika qadar. Kwa hiyo dua hii aliyoiomba Nabiiullah Ibrahim imeafikiana na qadari ya Allah Azza wa Jalla.
Ambapo Allah alishakadiria kwamba atamtumiliza mtume kwa Waarabu. Mtume huyo ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, mtume huyo akija anafanya nini? Yatlu alaihim ayatik, ambaye atakuwa anawasomea aya zako, anawasomea aya zako zile ambazo utamteremshia. Kwa kuwa kila mtume anayetumilizwa na Allah azza wa jalla anapewa ujumbe na Allah azza wa jalla ili akawasomee watu wake wafuate yale yaliyomo kwenye ujumbe huo aliopewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo huyu mtume utakayemtumiliza atakuwa anawasomea wale ambao ulimtumiliza kwao aya zako. Na tumesema kwamba atilawa, kuna tilawa lafdhan, kuna tilawa ma'nan, kuna tilawa hukman. Kusoma Qur'an kuna kuisoma kwa lafdhi, kuna kuisoma kwa maana, kuna kuisoma kwa hukumu. Kwa maana unaisoma kwa lafdhi, unaisoma kwa kuielewa maana yake, unaisoma kwa kuyafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani katika ahkamu mbalimbali. Kwa hiyo yatlu alaihim ayatika, kwa maana zote hizi anawasomea Qur'ani, anawaeleza maana ya Qur'an, anawaelekeza kuifanyia kazi Qur'an, kwa sababu mujarradul qiraa la takfi, kusoma tu kwa mdomo lafdhi haitoshi, na inawezekana isiwe na manufaa, lakini unatakiwa usome uzingatie, lakini mwisho wa siku ufanyie kazi. Ndio maana katika majukumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuibainisha hii Qur'an. Kwa nini anaibainisha? Ili wa watu waweze kuifanyia kazi. Waanzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wala'allahum yatafakkarun. Na yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaisoma, anaizingatia, anaifanyia kazi. Lidhalika qalat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wakati anazungumzia tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kana alayhi salatu wassalam khuluquhu alquran, zilikuwa tabia za Bwana Mtume Muhammad ni Qur'ani, kwa maana tabia zake zinaendana na misingi na maamrisho ya Qur'an. Na anasema Bi Aisha huyo huyo radhiyallahu ta'ala anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik. Bwana Mtume alikuwa anakithirisha kusema haya maneno katika rukuu na katika sijda. Maneno gani? Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik. Baada ya subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal a'la, anamalizia na haya maneno subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik. Kwa nini alikuwa anasema haya maneno? Ya ta'awwalu alquran, yani ya'malu bilquran, anaifanyia kazi Qur'ani. Ni sehemu gani au ni aya gani ambazo alikuwa anazifanyia kazi? Fasabbih bihamdi rabbika, fasabbih bihamdi rabbika. Ndio maana alikuwa anasema subhanaka allahumma wa bihamdik, na katika riwaya subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kwa hiyo Bwana Mtume kama ambavyo alikuwa anaisoma, anaizingatia, lakini hatimaye anaifanyia kazi. Kwa hiyo maana yatlu alaihim ayatika si kusoma tu kwa ulimi, lakini ni kusoma kwa ulimi na kuzingatia maana yake na kuzifanyia kazi hukumu zake. Yatlu alaihim ayatika, wal muradu bil ayati huna al ayat ash-shar'iyya wa hiya ayatul Qur'an. Muradi wa aya zilizokusudiwa hapa ni aya za kisheria. Aya za kisheria yani Qur'an, kwa sababu anasema aya zimegawanyika sehemu mbili. Kuna aya zinaitwa al-ayatul kauniyya wal ayatu ash-shar'iyya. Kuna aya za kilimwengu tuseme, alafu kuna aya za kisheria. Aya maana yake ni alama, sawa sawa. Aya maana yake ni alama. Na hizi aya za Qur'ani katika sababu za kuitwa aya, kwa sababu mwisho wa kila aya kuna alama kuonyesha kwamba hiyo aya imeishia hapa. Lakini pia zimeitwa aya alama kwa sababu zinaonyesha uwepo wa Allah azza wa jalla, lakini hizi ni aya za kisheria. Kuna aina ya pili ya aya zinaitwa alayat alkauniya, aya za kilimwengu tuseme. Kwa maana gani? Jua, mwezi, mbingu, ardhi, mvua na vitu vingine ambavyo vinatokea Kwa mpangilio wa Allah Azza wa Jalla na kwa uendeshaji wa Allah Azza wa Jalla kwa dunia hii. Hizi zote zinaonyesha kwamba Allah yupo. Kwa hiyo nazo pia zinaitwa aya, lakini ni ayat alkauniya. Qala Allah tabaraka wa taala, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Kwa hiyo anasema min ayatihi, katika aya zake Allah, kwa maana alama zinazoonyesha uwepo wake, jua, mwezi, usiku, mchana, ila akhiri alayat. Kwa hiyo aya zilizokusudiwa hapa ni aya za kisheria ambazo ni aya za Qur'an. Yatlu alaihim ayati, mtume huyu atakuwa anawasomea hao ambao utakuwa umemtumiliza kwao aya zako. Wayuallimuhumul kitaba, lakini pia atakuwa anawafundisha kitabu. Kitabu gani hicho? Al-Qur'an. Kule kuwasomea tayari anawafundisha. Sasa hii kufundisha ya pili maana yake ni nini? Qalu walaysa hadha takrar, na hapa hakuna kujirudia. Yatlu alaihim ayatika yuallimuhumul kitab zina maana mbili tofauti. Qalu yatlu alaihim ayatik, hii ni tilawa, kusoma. Wayuallimuhumul kitaba, hii ni taalim, sasa kumfundisha mwingine kusoma. Kwa hiyo tilawa inawezekana wewe unasoma, unaeleza maana, unaelekeza watu pia jinsi ya kuifanyia kazi hiyo Qur'an. At-ta'lim ni kumfundisha mtu sasa mmoja mmoja. Kwa hiyo huku atawasomea, lakini huku pia atawafundisha. Wat-ta'limu akhassu min at-tilawa. Na wanasema ta'lim, kufundisha, ni kitu maalum zaidi kuliko kusoma. Inawezekana unasoma watu wanakusikiliza, alafu mwisho wa siku wakatawanyika, hakuna yoyote anayeweza kusoma. Lakini at-ta'lim unasoma na unamfundisha mwingine jinsi ya kuisoma Qur'an. Kwa hiyo alayhi salatu wassalam alikuwa anaisoma Qur'an, watu wanaisikiliza, lakini alikuwa anawafundisha pia jinsi ya kuisoma Qur'an. Haya yote yalikuwa ni majukumu yake. Anasoma ili watu wasikilize. Na ndio maana Qur'an inaposomwa tunatakiwa tuisikilize, sio tuisikie. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu, inaposoma Qur'ani isikilizeni, sio isikizeni, eh? Isikilizeni. Kuna tofauti baina ya kusikia na kusikiliza. Kusikia inawezekana huja kusudia, na inawezekana ukasikia alafu usifahamu, lakini kusikiliza umekusudia na utajitahidi ufahamu kile ambacho unakisikiliza. Kwa hiyo kwenye Qur'an tunatakiwa tuwe na alistimaa, tusikilize, sio tusikie. Wayuallimuhumul kitaba, lakini vile vile atakuwa anawafundisha kitabu, kwa maana anawafundisha Qur'an jinsi gani wanatakiwa waisome Qur'an. Na hii vile vile ilikuwa ni kazi na jukumu la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yeye alikuwa anafundishwa na Jibril, na yeye anawafundisha masahaba, masahaba anafundisha wengine, wengine wakafundisha wengine, mpaka tumefika zama hizi. Na hivi ndivyo ambavyo utaratibu wa Qur'ani utaendelea ila qiyami saa. Lazima uwe na mwalimu. Kama huna mwalimu, usomaji wako wa Qur'ani haiwezekani ukawa sahihi, utakuwa ni usomaji wa kizushi. Soma mwenyewe, lakini mwisho wa siku utafuta mwalimu wa kukurekebisha katika yale ambayo umeyasoma. Na kama ingekuwa haihitaji mwalimu, basi pasingekuwa na hitajio la Jibril kuja kumfundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na alikuwa na kawaida kila Ramadhan anakuja kwa Rasulullah yudarisuhu alquran. Walikuwa wanafanyaje anapokuja kwa Mtume? Ni kipindi cha murajaa. Mfano juzuu, Jibril anasoma aya na Mtume anasoma aya. Jibril wanaziati gharqa, Mtume wanashitati nashta, wasabihati sabha, fasabiqati sabqa, falmudabbirati amra, yawma tarjufu rajifa, hakadha. Walikuwa wanakwenda hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha murajaa. Lakini nini lengo? Jibril hapa ni mwalimu, anamsikiliza mwanafunzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhakiki kwamba kile nilichomletea mafungu kwa mafungu kiko sawa ama hakiko sawa. Kwa hiyo pamoja na kuwa ameshamletea, lakini akaendelea kumtembelea kwa ajili ya kufanya naye murajaa, kuhakiki kwamba Qur'ani iko vile vile. Na mtume si mtuhumiwa kwamba anaweza akaibadilisha Qur'an, lakini hivi ndivyo ulivyo utaratibu wa nini? Utaratibu wa Qur'an. Na ile Ramadhani ya mwisho kabla ya bwana mtume kufariki alifanya naye murajaa mara mbili.
Wayuallimuhumul kitaba, na atakuwa anawafundisha Qur-an. Baadhi ya wafasiri wamefasiri kwamba wayuallimuhumul kitaba ay wayuallimuhumul kitabata, na atakuwa anawafundisha kuandika. Kwa nini wamekwenda kwenye tafsiri hiyo? Wanasema lau tungefasiri wayuallimuhumul kitab kwamba anawafundisha Qur'ani, ingekuwa kuna kujikariri katika maana, kwa sababu maana hiyo imebebwa na kipengele kilichotangulia yatlu alaihim ayatik. Lakini hapa tayari tumeshaweka sawa kwamba yatlu alaihim ayatika na wayuallimuhumul kitab kuna ushirikiano, lakini kuna sehemu zinaachana katika maana. Pamoja na hivyo, hata hili la kufundisha kuandika alikuwa pia analifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukashangaa alikuwa analifanyaje wa huwa ummi, na Bwana Mtume alikuwa ni ummi, la yaqra wala yaktub. Sasa tukifasiri wa yuallimuhumul kitab kwa maana anawafundisha kuandika, aliwafundishaje? Na yeye mwenyewe alikuwa hajui kuandika. Naam, alikuwa hajui kuandika, lakini aliwahimiza watu wajifunze kuandika. Akawapa oda baadhi ya masahaba wajifunze kuandika, na hata katika vita fulani alitoa nafasi ya baadhi ya mateka kununua uhuru wao kwa kuwafundisha watoto wa Kiislamu kuandika. Kwa hiyo yeye kuwa msimamizi wa hili, hata kama yeye mwenyewe hajui, tayari anahesabika kwamba yeye ndiye aliyefanya. Kama tafsiri hiyo itakuwa ni tafsiri sahihi katika aya hii, pamoja na kwamba hilo lipo la kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anahimiza watu wajifunze, ikiwemo vile vile kujifunza kuandika, na yeye mwenyewe alikuwa na waandishi. Yeye mwenyewe alikuwa na waandishi, ijapokuwa wakati ule wanaojua kusoma na kuandika katika Waarabu walikuwa ni wachache, wachache mno. Walikuwa wachache kwa sababu vifaa vya kuandikia pia vilikuwa vichache. Ndio maana ukirudi katika historia, kwa mara ya kwanza Qur'ani ilipokuwa inaandikwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani imepitia takriban awamu tatu kuandikwa. Wakati wa Mtume alayhi salatu wasallam ilikuwa inaandikwa Qur'an, lakini haijapatapo kukusanywa kwenye msahafu mmoja. Kila mtu alikuwa anaandika kivyake. Huyu Ibn Mas'ud labda atatafuta jiwe ambalo ni smooth, ataandika kama ni Suratul Kafirun, Alam Tara au aya nyingine, anakwenda kutunza nyumbani kwake. Mwingine ana ngozi yake kaikausha vizuri, anaandika. Mwingine anaandika kwenye kuti la mtende, kuti lile la mtende au la mnazi, huku mwanzo kuna sehemu kidogo inakuwa ni pana, kadri unavyosogea kwenye kilele inazidi kuwa nyembamba. Kwa hiyo huku mwanzo walikuwa wanakata, wanaandika baadhi ya sura. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaandika kivyake, mpaka Bwana Mtume anafariki, Qur'ani haijawekwa sehemu moja, kila mtu kaandika kivyake vyake. Sasa katika kuandika, wapo ambao walikuwa anaandika na kama kuna neno kidogo linamsumbua katika maana, kwa kando anaandika maana ya lile neno, sawa sawa. Baadaye wakati wa Uthman, Qur'an inaendelea kusomwa. Sasa kuna baadhi wakiwa wanasoma yale yaliyoandikwa na maswahaba wa awali, inawezekana mtu kaandika tafsiri yake. Sasa huyu hajui kama hii ni tafsiri, wakati anasoma Qur'an anaichanganya ile tafsiri kwenye Qur'an, watu wakaanza kupishana sasa. Lakini hiyo ni hatua ya mwisho. Baada ya hii hatua ya kwanza wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo uandishi haukuwa rasmi na haukuwa mkubwa hivyo, na wala Qur'ani haijakusanywa ndani ya msahafu mmoja mpaka Mtume anafariki. Miongoni mwa sababu, vifaa vya kuandikia vilikuwa vichache. Kwa hiyo kama vifaa ni vichache, hata watakaojifundisha pia watakuwa wachache. Ikaja zama ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, pakatokea vita ambavyo waliuliwa takriban mahafidhi 70. Umar ibn al-Khattab akaona hii hatari, akamshauri Abu Bakar Siddiq kwamba ya Amira al-Mu'minin, hali naona tete, hebu fanya haraka uandike angalau msahafu mmoja, alafu msahafu utunzwe, ili ikitokea mahafidhi wote labda wamekufa, tayari tunarejea, tunarudi kwenye huu msahafu, tunakuja kukopi kwa mikono, sio kwa mashine. Abu Bakar akawa mzito kidogo, imeenda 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 mpaka Allah akampa ukunjufu, likamkaa hilo katika kifua chake, akaridhia, Qur'ani ikaandikwa.
Lakini ikawa ni msahafu huu, msahafu mmoja alikaa nao Abu Bakar Siddiq, baadaye ukaenda kwa Umar ibn al-Khattab, baadaye ukaenda kwa Hafsa, mpaka wakati wa utawala wa Uthman ibn Affan. Kwa hiyo utawala wa Umar ibn al-Khattab hakuna maboresho yaliyofanyika. Utawala wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anil jami', katika hiyo miji ya Azerbaijan huko, wakati masahaba wameenda kwenye vita, ndio wakasikia jinsi Qur'ani inavyosomwa, kila mtu ameanza kusoma kivyake vyake. Wakamfuata Uthman ibn Affan, adrikil umma, ewe amira almu'minin, uwahi umma umekaribia kuangamia. Watu wamekhtalifiana sana katika kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo alichofanya Uthman ibn Affan ni kwenda kuchukua ile asli ya kwanza iliyoandikwa wakati wa Abubakar, ilikuwa kwa Hafs. Hafsa akaenda akaichukua, akaandika misahafu kadhaa, yani akatoa maelekezo, ikaandikwa misahafu kadhaa kutoka kwenye ile kopi ya kwanza, alafu ile kopi ya kwanza ikarudishwa kule kule, hii mengine ikatawanywa mikoani. Na akatoa maelekezo kwamba zile karatasi karatasi na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeandikwa Qur'an vyote vikusanywe vitiwe moto. Anayetaka kuandika Qur'an sasa akopi kutoka kwenye msahafu huu. Kwa hiyo msahafu ulioenea baada ya hapo ni ule ambao ulikopiwa wakati wa Uthman ibn Affan. Ndio maana wanasema ukiulizia hati iliyotumika kwenye kuandika msahafu inaitwa Ar-Rasmu al-Uthmani. Ar-Rasmu al-Uthmani, yani uchoraji wa Uthman. Kwa kuwa ukija katika kanuni za kuandika katika lugha ya Kiarabu, alafu ukiangalia utekelezaji huo ndani ya Qur'ani ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hati ya Qur'ani ni hati tofauti, na kuna siri nyingi jinsi Qur'ani ilivyoandikwa ikawa tofauti na maandishi ya Kiarabu nje ya Qur'ani. Kuna siri kubwa sana, na haya sio majali ya kupanua wigo katika hilo. Ashahid wa yuallimuhum alkitab, ikiwa tutafasiri kwamba alikuwa anawafundisha pia kuandika, itakuwa maana yake alikuwa anawafundisha kuandika kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa kiongozi, alikuwa anawahimiza watu wasome. Na inatosha tu kuwa aya za kwanza kuteremka zinatuhimiza Waislamu tusome. Iqra, na kusoma katika njia za kufikisha kwenye kusoma ni kujua kuandika. Ndio maana vile vile ndani ya aya hizi imetajwa kalamu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Hii kalamu kazi yake ni nini? Kazi ya kalamu ni kuandika. Kwa hiyo inapoandika kalamu ndipo utasoma kile ambacho kimeandikwa na kalamu. Wayuallimuhum alkitab, na atakuwa anawafundisha Qur'an au anawafundisha kuandika. Lakini hii tafsiri ya kwanza ndiyo ambayo ina nguvu zaidi. Tumesema hawa waliokuja na tafsiri ya pili wamekuja na hii tafsiri ili kukimbia maana kujikariri. Na wanasema Waarabu, al-aslu fil kalam at-ta'sis la at-ta'kid. Asli katika mazungumzo na maneno ni kwamba kila sentensi inakuja na maana mpya, si kwamba sentensi ya pili inakuja kuunga mkono sentensi ya kwanza. Kwa hiyo nasema asli, kila sentensi inakuja na maana ya kujitegemea, ndiyo asli. Kwa hiyo hili likiwezekana katika kuifasiri Qur'an fabiha wa ni'ma, lisipowezekana ndio tunakuja kwamba hii imejikariri kwa ajili ya msisitizo. Wayuallimuhum alkitaba, anawafundisha kitabu, walhikma, na anawafundisha vile vile hikma, yani as-sunna. Maana ya hikma ni sunna, na anawafundisha sunna kwa maana anawafasiria Qur'an, kwa sababu sunna ni tafsiri ya Qur'an. Ndio maana wamefasiri baadhi ya wafasiri wengine kwamba alhikma huna alfaham fi din, ay yuallimuhum alkitaba, wanawafundisha kitabu, walhikma, na wanawafundisha kuifahamu dini yao. Na wala hakuna tofauti kati ya hizi maana mbili unaposema alhikma ni sunna au alhikma ni alfahamu fi din, kwa sababu hiyo sunna yenyewe inakupelekea katika kuifahamu dini. Qala wa yuzakkihim, lakini vile vile mtume huyu katika kazi zake atakuwa yutahiru qulubahum min ashirki wan nifaqi wa su'il akhlaq, atakuwa anawatahirisha na kuzitahirisha nyoyo zao Kutokamana na ushirikina, unafiki na tabia njema. Kwa hiyo katika kazi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni tazkiyatun nufus, ni kuzitakasa nafsi za wale ambao ni wafuasi wake. Na aliyefaulu ni yule ambaye nafsi yake itakuwa safi kutokana na maradhi yote yanayohusiana na nafsi au na moyo. Maradhi ya ushirikina, maradhi ya unafiki, maradhi ya husda, maradhi ya kuoneana choyo, maradhi ya kibri. Yote haya chimbuko lake ni wapi? Ni moyoni. Kwa hiyo katika sehemu ambazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazitibu ni alqalb, tazkiyatun nafs. Ndio maana anasema Allah azza wa jalla, qad aflaha man zakkaha, baada ya wa nafsin wama sawaha, alafu mbele mbele zikaja qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake, ataitakasa kutokamana na ushirikina na unafiki na kuonea watu wengine choyo na kuwahusudu watu wengine, kuwa na kibri, kujiona na maradhi yote ambayo chimbuko lake ni alqalb. Na siku zote moyo ambao si moyo salama hautopata pia malipo salama kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Muislamu vinatakiwa vimshughulishe qalbuhu ni moyo wake. Je, moyo wake safi ama bado umebeba kutu dhidi ya Waislamu wenzake? Na kuna watu kweli watalipwa malipo mabaya kwa sababu nyoyo zao zimewashinda kuzitakasa. Qala alayhi salatu wassalam, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Na katika vitu ambavyo vitatakasa nyoyo zetu ni as-sadaqa, kukithirisha kutoa sadaka ni miongoni mwa sababu ambazo zinautakasa moyo wa Muislamu. Qala ta'ala, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. As-sadaqa huna az-zaka, lakini katika hii maksud hata sadaka ile ambayo ni duna zaka inaingia. Na katika yale ambayo yatasafisha nyoyo zetu ni ghaddu al-basar wa hifdhu al-farj, kuinamisha macho na kuhifadhi tupu. Ni katika sababu ambazo zitaufanya moyo wako uwe mwepesi, uwe moyo msafi. Qala ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Dhalika, kufanya hivyo, azka lahum, ni sababu kubwa ya kuwatakasa na kuzitakasa nyoyo zao. Yaani mtu ambaye macho yake hainamishi, huyu hana amani katika moyo wake. Atakuwa anawawaza watu ambao kuwafikia ni muhali. Umemuona tu binti kakatiza au umemsindikiza na jicho, utalala nayo wala hujui anaishi wapi, mtoto wa nani au mke wa nani. Lakini madamu hujainamisha jicho lako, jicho litammeza na moyo utampokea na wewe utaendelea kumwaza. Lakini kama ungeinamisha jicho, hizi tabu zote usingezipata. Leo angalie wale ambao wanakesha kwa kutumia simu zao au vitu vingine kuangalia picha ambazo si picha za halali. Nyoyo zao zinashughulishwa mpaka afya zao zinatoweka. Hii shida iko wapi? Iko kwenye moyo. Shida iko kwenye moyo. Kwa hiyo ili moyo huu uishi kwa amani, hebu itengeneze hii amani kupitia macho yako. Inamisha macho yako, linda tupu yako. Allah anasema hii ni sababu kubwa ya kuutakasa moyo wako. Lakini vile vile katika sababu ni an-nikah, kuoa. Katika sababu za kuzitakasa nyoyo zetu ni kuoa kwa yule ambaye amekamilisha masharti ya kuoa. Ya ma'shara as-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Ikiwa ndoa inahudumia usalama wa jicho lako na usalama wa tupu yako, na jicho linapokuwa salama na tupu inapokuwa salama, unafika kwenye tazkiyatul qalb, tazkiyatun nafs. Kwa hiyo ukioa, jicho lako litastirika, jicho linapostirika tupu itahifadhika, Na jicho na tupu vinapostirika, moyo wako vile vile utasalimika. Katika watu wanaopata tabu sana kwenye maisha ni vijana ambao hawajaoa halafu hawana dini. Kwenye simu yake ana wapenzi zaidi ya 20 na wote anawahudumia. Anakula tu timing, muda huu nitakuwa hapa, muda huu nitakuwa hapa. Yeye anajaribu kila namna washitukiane kwamba tuko timu sisi. Sasa maisha gani haya? Uko mwenyewe lakini unapata tabu kama vile unaongoza jeshi. Ukiwa na kamke hata kamoja, una wasiwasi kwamba nako kamke kangu kamoja ndo mtaji huu. Kwa hiyo wewe unahudumia tu sehemu moja. Kama una wawili, nurun ala nur. Kama una watatu, masha Allah, Allahu akbar. Kama una wanne, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma ala khair. Wa min asbabi tazkiyati nafs, lakini vile vile katika sababu za kuzitakasa nyoyo zetu ni addu'a bidhalika, ni kumuomba Allah hilo, kwamba Allah nakuomba utakase moyo wangu. Na katika dua alizokuwa anaziomba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Rawahu Muslim. Allahumma ati nafsi taqwaha, ewe Allah ipe nafsi yangu ucha Mungu wake, hebu nijalie kuwa ni mcha Mungu. Wazakiha anta khairu man zakkaha, itakase nafsi yangu kwani wewe ni mbora wa kuzitakasa nafsi. Kwa hiyo pia unatakiwa muombe Allah azza wa jalla aitakase nafsi yako au utakase moyo wako ili uweze kuishi maisha salama. Na hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye ana moyo salama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndio maana katika majukumu makubwa ya Rasulullah, wayuzakihim, atakuwa anawatakasa watu kutokamana na ushirikina, unafiki na tabia mbaya vile vile. Na yote haya kayapambania, kaupiga vita ushirikina, kaupiga vita unafiki, kaja kurekebisha maadili ya watu. Yale yaliyokuwa mazuri kayakubali, yale yaliyokuwa mabaya kayakataa, akaleta sehemu yake maadili mazuri. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa ili nikamilishe maadili mazuri. Kwa maana Waarabu walikuwa nazo baadhi ya tabia ambazo ni nzuri, zile bwana mtume aje sipiga vita kasikubali, zikaingia katika Uislamu kwamba kuwa na tabia hii ni sehemu katika dini. Kwa hiyo amekuja tatmiman limakarimi al-akhlaq, amekuja kukamilisha, sio kuanza sifuri, kwa sababu jamii yoyote iwe na maadili mabaya itakavyokuwa, lakini inawezekana moja, mbili, tatu yakawa ni maadili mazuri ambayo yanakubalika kiakili na yanakubalika kisheria. Kwa hiyo yale mazuri Uislamu umeyakubali, yale mabaya umeyaondoa, ukaweka mazuri sehemu yake. Miongoni mwa tabia nzuri walizokuwa nazo Waarabu ni ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Yani hii ilikuwa ni tabia yao, na walikuwa wanasifiana katika mashairi yao. Na kuna watu walikuwa milango ya nyumba zao haifungwi, kila saa mlango uko wazi, na mgeni akiingia muda wowote anakirimiwa. Wayuzakihim, kwa hiyo mtume huyu pia atakuwa anawatakasa. Innaka antal azizul hakim, innaka antal azizu, hakika wewe ni mwenye nguvu. Innaka, hakika yako wewe, anta, wewe tu, al-aziz, ndiye mwenye nguvu. Ilikuwa inatosha kusema innaka al-azizul hakim, lakini ikawekwa anta, ka kaulihi ta'ala uskun anta wa zawjuka aljanna. Uskun tayari kuna anta ndani yake. Limadha? Lianna uskun fi'lu amrin mabniyun ala sukun wal fa'ilu damirun mustatirun fihi taqdiruhu anta. Uskun anta ndio maana yake. Sasa hii anta iliyokuja tena hapa Ni ya kuonyesha msisitizo kwamba kaa wewe, wewe ndio tunayekusudia. Uskun anta, sawa na kusema njoo. Na unamuelekea mtu alafu ukamwambia njoo, manake njoo wewe. Unapoweka njoo wewe, msisitizo wewe kwamba nakusudia wewe, tusikusudii mwingine, lakini njoo ilikuwa inatosha. Innaka anta al-aziz, hakika wewe tu ndiye mwenye nguvu. Kwa hiyo al-aziz ismu min asma'illah, al-aziz ni jina katika majina ya Allah azza wa jalla, na tuliwahi kusema kwamba majina yote ya Allah azza wa jalla yamebeba sifa. Kwa hiyo sifa iliyobebwa na jina al-aziz ni al-izza, ni utukufu uliokamilika kwa Allah azza wa jalla. Wa hiya thalathatu anwa', na izza ya Allah imegawanyika sehemu tatu. Izzatul qadr ni ile izza ya kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo Allah hakuna ambacho kinamshinda, labda kwa ugumu wake au hakipo hicho. Na kuna izzatul qahri, izza ya kughilibu, kwamba Allah hashindwi na yoyote kwenye chochote. Wa huwa alqahiru fawqa ibadi, waje watapanga yao watakayopanga, lakini kitakachotokea mwisho wa siku ni kile ambacho amekipanga Allah, li'annahu alaziz, li'annahu qahir fawqa ibadi. Qala Allah ta'ala wallahu ghalibun ala amrihi. Alafu kuna izzatul imtina', kuendana izzatul qadri, izzatul qahri na izzatul imtina'. Izzatul imtina' maana yake Allah ana nguvu, hakuna yoyote anayeweza kumsibu kwa chochote cha kumdhuru au kibaya, hayupo huyo. Kwa hiyo watu wapange mipango watakavyopanga, Allah hadhuriki na mipango ya waja wake, wala hawawezi kumsibu hata kwa chembe ya makruh. Limadha? Li'annahu aziz yamtani'u an yanalahu ahadun bisu'in au nafs, ni muhali Allah kusibiwa na yoyote kwa kitu kibaya au kwa mapungufu yoyote. Qala Sa'di al-Aziz alladhi lahu al-izzatu kulluha, Allah ni aziz kwa maana mwenye nguvu zote. Akataja izza kwa maana ya quwa, kwa maana ya ghalaba, kwa maana ya al-imtinaa. Hili ni jina katika majina ya Allah azza wa jalla, na kwa yule ambaye analiamini jina hili kuna al-athar al-mutarattiba, kuna zile athari zinazomtokea yule ambaye analiamini jina hili la Allah azza wa jalla. Lakini muda umetaraddadi, tusonge mbele katika kuimalizia aya hii. Innaka antal aziz, hakika wewe ni mwenye nguvu, na nguvu zote zinatoka kwa Allah azza wa jalla, na anayetaka nguvu aziombe nguvu kwa Allah, kama alivyosema subhana, man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a, falillahi al-izzatu jami'a. Na miongoni mwa sababu za wewe kuwa aziz ni kujishusha, ni kujiweka kuwa wa kawaida, ni kuwa mnyenyekevu. Watu wengi wanahisi ukijitutumua, ukiwa na kibri, ukijifanya mbabe, basi ndio unapata izza na ndio unapata ubabe. Hapana. Kuna msamiati hizi siku mbili wanazitumia, ni wanasemaje, kujimwambafai, sijui kujifanyaje, eh? Ndio kujimwambafai au ndio hivyo? Ukijimwambafai Allah anakudhalilisha, lakini idha tawadha'ta lillah rafa'aka Allah. Unaponyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah naye anafanya nini? Anakuinua. Na hivi ndivyo uhalisia ulivyo. Kama wewe unajitutumua alafu unaona watu wanakuheshimu, labda kuna kitu anakiogopa kutoka kwako. Kikipotea utajijua wewe ni nani. Lakini hasa yule ambaye watu wanamheshimu na wanamtukuza ni yule ambaye anaonyesha unyenyekevu mbele ya watu kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Qala ta'ala fi wasfi ibadihi almu'minin, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin, wanyenyekevu kwa waumini, a'izzatin 'ala alkafirin. Na amesema alayhi salatu wassalam fima rawahu Muslimun, wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa izza, Allah hamuongezei mja wake kwa kuwasamehe wenzake isipokuwa utukufu.
Mtu anaweza kuona kumsamehe niliyemkosea ni kujidhalilisha, lazima nilipize kisasi. Lakini unaposamehe Allah anakuzidishia izza na Allah anakuinua daraja. Unapolipiza kisasi inakuwa hamna kitu cha kukulindia heshima kwa yule ambaye alikukosea kwa mara ya kwanza. Lakini unapomsamehe mtu bila kumchukulia hatua, heshima yako itaendelea kubaki katika moyo wake, kama atakuwa mtu huyo ni muungwana. Kama atakuwa twana, hakuna twana linalotambua fadhila. Idha anta akramta alkarima malaktahu wa in anta akramta allaima tamarrada. Wanasema wenyewe Waarabu, idha anta akramta alkarima malakta, unapomkirimu mtu mkarimu unammiliki, lakini unapomkirimu mshenzi anazidi jeuri. Anekukosea umemsamehe, yule alikuwa hawezi kitu, ulikuwa lazima asamehe, afahamu mchezo ni huyu, moto wa kuotea mbali, huyu mshenzi huyu allaim. Lakini mkarimu unapomsamehe hasahau ile fadhila, unapomfanyia ihsani hiyo ihsani haisahau. Kwa hiyo kama unataka Allah akuinue, tawadha lillah, hebu kuwa mpole kwa ajili ya Allah azza wa jalla, kuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah azza wa jalla, si ule unyenyekevu wa kufanywa bamia. Sasa unachotwa, unazungushwa, umetulia tu, sio wa hivyo. Ni unyenyekevu kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lam yantaqim li nafsihi qat, hajawahi kulipiza kisasi kwa maslahi ya nafsi yake hata siku moja. Alikuwa analipiza kisasi pale anapokosewa Allah, inapokosewa dini, lakini yeye mwenyewe hapana. Pamoja na kuwa alikuwa anaweza kufanya hivyo, lakini ile tawadhu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, farafa'ahu Allahu makanan aliyya, Allah akamuinua daraja ya juu. Na ndivyo uhalisia ulivyo. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mwenye nguvu, alhakim, mwenye hikma katika matendo yako, mwenye hikma katika maneno yako, unaiweka kila kitu mahala pake panapostahiki. Fil ayati fawaid, katika hii aya kuna faida. Miongoni mwa hizo istijabatullahi au istijabatullahi liduai Ibrahim alayhi salam, Allah kuijibu dua ya mtumewe Ibrahim. Lakini katika faida vile vile ahmiyatu tazkiyati al-akhlaqi wa tathhiriha wa anna dhalika min manhaji ar-rusul, umuhimu wa kuzitakasa nafsi na kwamba kulingania hilo, kuelekeza kwenye hilo ilikuwa ni katika manhaji ya mitume wa Allah azza wa jalla. Ala da'iyati aidan an yahrisa ala tazkiyati nafsihi wa ghairihi bitathhiriha min al-akhlaq ar-radi'a wa ilzamiha bil akhlaq ar-rafi'a. Juu ya mlinganiaji awe na hirsi juu ya kuitakasa nafsi yake na kuzitakasa nafsi za wengine kutokana na tabia chafu, na kuilazimisha nafsi yake na kuwalingania wengine vile vile washikamane na maadili mema. Ithbatu ismaini min asma'illah, aya hii vile vile inathibitisha majina mawili kati ya majina ya Allah azza wa jalla ambayo ni Al-Aziz Al-Hakim. Qala Allah tabaraka wa taala, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ewe Allah nakuomba utumilize kwao mtume anayetokamana na wao ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yatlu alayhim ayatika, atakayekuwa anawasomea aya zako, wayuallimuhumul kitaba, na ambaye atakuwa anawafundisha Qur'ani, anawafundisha kitabu, walhikmata, na pia atakuwa anawafundisha kuifahamu dini, anawafundisha sunna, wayuzakihim, na pia atakayekuwa anawatakasa kutokamana na dhambi ya ushirikina, dhambi ya unafiki na maadili mabaya. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe tu ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hikma. Wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.